Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwa kipande hiki cha ibada iliyofanyika mwezi wa 12 tarehe 31 mwaka 2024 kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya wa 2025. Hapa tunaona kipande hiki tunajifunza somo linalohusiana na linalotoka Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 14 mstari wa 40 inayosema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Haleluya.
'Cause all my life you have been faithful.
Anamsifu Mungu. Wapendwa wazazi na walezi, tupende watoto wetu watumike katika nyumba ya Bwana katika kila kiwango.
And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness.
Mchungaji anasikiliza wimbo huu kwa makini. Mtoto anasema, nitaimba kuhusiana na wema wa Bwana. Maisha yangu yote umekuwa mwaminifu.
Your goodness is running after, it's running after me.
Wema wako, anasema, unanifuatilia. Wema wako unanikimbilia.
Your goodness is running after, it's running after me.
Wema wako unanikimbilia.
When my life laid out, I surrender now.
Na macho yangu yakikuangalia ninanyenyekea.
I give you everything.
Unaona, mtumishi wa Mungu anawaambia watu wa ngoma kule na magitaa wakate mziki, wakate wimbo, lakini hawamuelewi.
Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me.
Hawamuelewi. Anawaelekeza waache kupiga mziki, kupiga vyombo.
Your goodness is running after, it's running after me.
Wao wanaendelea tu.
When my life laid out, I surrender now.
Anayepiga ngoma ni mtoto wa miaka 7 wa kiume, lakini wanaopiga gitaa ni watu wazima.
I give you everything.
Utaona hapo kwa watumishi wa Mungu jinsi gani askofu alishughulikia hili neno.
Your goodness is running after, it's running after me.
Alikuwa anataka watu wasikilize maneno haya kwa makini, pate nafasi ya kusikiliza.
'Cause all my life you have been faithful.
Pendwa anaongea, unaona bado anasisitiza
All my life you have been so, so good.
wapunguze vyombo. Haleluya, ili wasikilize maneno.
Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Naona amepunguza wimbo, anamalizia wimbo, anasema nitaimba wema wa Bwana.
Oh, I will sing of the goodness of God.
Bado anaendelea na vyombo,
Oh, I will sing of the goodness of God.
nitaendelea na wema wa Bwana. Haleluya, haleluya, amemaliza kuimba.
Come on, praise. Come on, praise him.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Come on, praise. Come on, praise him.
Msifu Bwana tafadhali, msifu Bwana wapendwa.
Thank you, Jesus. Thank God that words have meaning.
Asante Yesu. Maneno haya yana maana.
I asked the people on this side to stop because there are times when you, and I've been in music for a long time, there are times that you can be off key on something and you can miss what people see.
Niliomba watu pande huu wakate vyombo. Kuna wakati nimekaa kwenye huduma na ibada muda mrefu.
You sometimes you got to stop music altogether.
Kuna wakati unaona inatakiwa watu wasikie maana ya maneno ya wimbo.
You understand that? But you get the meaning of what people are seeing. You know what I'm saying? You get to know that, know it when, how to do it, because people are hearing, but what are they hearing?
Inabidi tujue jinsi ya kuenenda. Watu wanasikia.
You can sing songs, but songs have meaning.
Unaweza ukaimba maneno na vyombo pia vina maana.
Playing music have meaning. You understand that? And when you do that unto the Lord, you get really be attentive to what you're hearing and what you're receiving.
Na uhakikishe kinachofanyika ni kinampendeza Bwana, kinafanya huduma inayotakiwa wakati ule.
That's why now I'm going to say something. I'm going to say something. I mean to say it. A few times I've been in atmosphere with people, with different things in churches, and have everybody come around in a circle praying.
Nilikuwa nina nia ya kusema hii, nitasema tena. Nimeshakuwa kwenye makanisa mbalimbali. Unakuta mtu anazunguka anaomba.
Okay, that looks commendable, but some people are not praying right. You all hear me? People all kind of things, even praying.
Lakini usikilize maneno anayoomba, unaweza ukakuta kwamba wanaomba nini.
I have people in circles praying that I die, praying I get killed. I seen that. What I'm seeing is you got to be careful with your words and what you're hearing, because your words before God, right?
Kuna wakati nishaombewa na mtu kwamba nifariki, nipoteze maisha. Maneno yanaenda mbele za Bwana.
And we going to be on the right attitude and the right. We got to have one mind, one desire for people to be delivered.
Hakikisha uwe na mwelekeo unaostahili, unaokubalika na Bwana, ili watu waweze kufunguliwa, watu waweze kupokea.
And I'm saying that because if I point somebody to pray, let the person pray and everybody witness to what they're seeing. I've had people standing in the church, to include Sister Rod, praying for the Holy Ghost, and one of the officers standing behind could kill her, just cut her head off.
Kuna watu nimeshashuhudia kabisa.
For nothing. I don't play with this.
Nimeshaona kwenye kanisa katika nchi fulani
The evilness in people's heart. Do I see that stuff? You all hear me?
So you got to know what you're doing and learn how to put things to rest where it need to be.
Mtu anaingia hajakaa vizuri, uwepo hujawa vizuri, anakata mtu kichwa bila sababu.
And because if you don't do that, you can miss something. Because sometimes when you're playing, you got to stop the music, you get stopped.
Kuna wakati inatakiwa kuzima mziki ili
Just let the person sing. And you get the meaning of what they're seeing. But everything we do in here is for meaning, all right?
maneno ya ule wimbo yasikike, watu wahudumiwe.
And I repent to the Lord because when I first came in tonight, my heart was to get on the altar from 8 to 9, just live for God for the people.
Ninatubu kwa Bwana kwa sababu nilivyokuja nilikuwa ninaongozwa kwamba tuanze kwa kuomba lisali zima.
I didn't do that. I didn't do that, Lord God. And I repent, Lord. It's needful we understand that. What's needful because we gotta, you can do things, but if you don't walk right for God or you're weak, or you don't be the strength that you need or power you need, it's available.
Ni muhimu, inabidi kila kitu kifanyike kwa mpangilio. Sasa neno la Mungu linavyosema.
So we have to empty ourselves of things of the flesh and spirit.
Tujue kwamba hii madhabahu iko wazi kwa ajili ya maombi muda wowote na wakati wowote.
Empty yourself of There are times that you come in here in this building that we didn't get a chance to even preach. People come in early in the morning. We be here almost at night.
Inatakiwa tulikuwaga tunakujaga hapa mapema sana, siku nzima watu wanakuwepo, wanahudumiwa, wenye kuomba, wananyenyekea mbele za Bwana, wanajiweka kifudifudi mbele za Bwana, wanapata huduma kutoka kwa Roho Mtakatifu inayotakiwa.
They're on the altar in this church. People being filled and healed. Lord God, and if we get a chance to be, but we didn't, we did. We didn't, we did. All right. So I went put my robe on because it's getting hot, but the Lord was moving, but we don't want to be a hindrance to the people of God to come get what you need. Everybody understand that?
Hii nyumba inatakiwa iwe wazi na ipo wazi kwa kila mtu kupokea kinachotakiwa.
So we must understand that. I'm not to the Bible, but speak the truth. All right. Speak the truth that you might understand, because a lot of these things are going on in the church should not be going on.
Tunaongea ukweli ili uweze kuelewa. Haleluya.
If you have knowledge of it, make some change, all right?
Kama unafahamu kitu chochote,
We all going through things in the church. Are we going through things?
fanya mabadiliko.
But are we going through for the right reason? All right?
Tunapitia kwa ajili ya sababu.
If you know what you're seeing and know what you're doing and you walk in the truth, God honors that.
Kama unajua unachokisema, unachokiosema, unakiona na unaijua kweli.
You understand that? Now, I think about that. Plus, as not Benjamin, Caleb stopped and him stop on this side.
Unaona huyo mpendwa alikuwa mpiga gitaa,
I want John to come. He been pressing with the song to get the meaning of it to the people's heart that they might know and believe and move forward.
amekwazika wapendwa, anaondoka. Huyo ni mojawapo wapiga gitaa.
You understand that? Not to make anybody mad, Lord God, but you can't be disciplined in the things of God.
Inabidi watu tuwe tumekomaa katika roho wa Bwana, katika kutembea na Bwana.
You got to know what you're doing and be on key. Lord, that you might see. I read for sometimes just when I sing a solo, many years I sung in the church.
Unaona kuna mtu anaimba solo, sio muda mwingi, nimeomba miaka mingi bila mziki, bila vyombo.
I sing without music because the musicians, Lord God, well, they didn't know what we're doing. Now it's to a point, not know what we're doing.
Ni maneno na ile hali ya kuabudu ndio inamaanisha.
I wasn't singing what they want to hear, what they desire in their heart. But let's be mindful of that, Lord God. Let God bless us and keep us.
Mungu atubariki na akutunze, atutunze, atusaidie.
Shield us. We thank the Lord. Thank you, Lord. Lord God, come on, give me praise somebody.
Msifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Glory to Jesus.
Huduma ni changamoto.
One last thing, we're going to keep Pastor up in prayer.
Hizi ni siku za mwisho.
Keep her in prayer. God continue to bless her in her body.
Tumuombee mpendwa huyu mama mtumishi, alikuwa mgonjwa muda mrefu, yuko kwenye ibada hapo leo, amepona kwa kweli, ila bado mwili wake unahitaji kukamilisha ule uponyaji kwa sababu ya masuala ya hawezi kula vizuri inavyotakiwa na mwili wake hujapokea virutubisho inavyotakiwa.
And her body can be is in a recovery state of inward organs and things. I know that. It's be careful of the time that we with her, keep her in prayer. God will bless her. Also because I know it was stress on her coming here. It was traveling, not stress coming, but the trip was stressful. I was people on the interstate, and it was crazy. It was crazy, but we went through it.
Tuendelee kumwombea, na alisema lazima aje.
But I thank God for faith that she right where she wanted to be.
Utaona kuna ushuhuda wakati fulani anatoa ushuhuda, haonekani kwa sura, kamera imuone, lakini anasema lazima aje atoe ushuhuda uponyaji, kwa sababu kiukweli mwezi wa 7 alikuwa katika hali mbaya sana.
The house of God. So I thank God for his mercy, for his good towards every soul. The Lord bless us. All right. I'm not afraid to speak the truth. I'm not afraid to stop things that's wrong. I'm not afraid to put things in order that need to be put in order. Because we can do things, but if not done according to the right way for people, we got to get ourselves in the press that don't let distractions stop us, even from tearing.
Tunaweza kufanya mambo mbalimbali yakiwa sio sasa na mpango wa Mungu na mpangilio wa Mungu, tutajikuta tunamkosea Mungu sana.
You understand that? When you lean for God, you're leaning for change. How many lean for change?
Kila mtu anakaribishwa na atafute nafasi ya kunyenyekea
And see, we gotten away from that every year. I'm serious. Everybody got to do it. You one accord. You got one mind, one desire to see everybody in the church to come in, saved.
mbele za Bwana, kumuomba Bwana kwa katika maombi.
But the atmosphere, right? God can work. Can it work?
Wewe ukija hapa kwenye nyumba ya Mungu, kuwa tayari kurekebishwa.
Can it? You can come in wrong, but you can't stay like that, right? Come in bound, but don't stay like that.
Huwezi kuja hapa ukafanya unachotaka, ukaenenda unavyotaka.
You got to enter the court, right? Thanksgiving, right? In the gates with Thanksgiving, court with praise, right? You're in the gates with Thanksgiving. Thanks for coming. This what the whole scenario.
Tunakuja kwa sifa, ibada na utukufu.
This whole year in feast is about when you be thankful to the Lord and get what you need from him.
Wiki hii ya kufunga mwaka huu, nia ni wewe kupata unachohitaji kutoka kwa Bwana.
A Thanksgiving spirit, you can't do what he do, can you?
Huwezi kufanya chochote bila yeye.
You can't do that. You can't know what he knows unless he revealed to you.
Huwezi kujua chochote isipokuwa kile unachofunuliwa.
You never know everything about God. Only you know what he revealed to you, right? And so let's get in the press with the mind, the desire to see people saved and made.
Hebu tuwe katika akili na ufahamu wa kutaka kutengenezwa na Bwana.
Not just not being saved. Got to be made.
Kuokolewa huku tunarekebishwa, tunapigwa msasa, tunasafishwa, tunatakaswa na Bwana.
And start people in the church. If I'm not doing right, go fix somebody else. If I with and know I'm not doing right, you go fix somebody else. Am I telling the truth?
Mimi kama mtumishi nikiwa sifanyi mambo yanayotakiwa, kuna mtu utadhurika.
Because I know what's right, right? And if I do that, God will give me some more, right? But refuse to do that, what can happen?
Lakini nikikataa kurekebishwa kila siku,
He's going to dry me up, won't he? Glory to God. So let's get ready. Get ready for the Lord to move.
nitakaushwa kiroho na kuna watu hapa wataathirika.
Glory to God. Thank you, Jesus. I thank God for the mercy. So let's get ready for God to move in the lives and hearts of people that when they come, you can't stand on somebody.
Namshukuru Bwana kwa rehema zake.
You didn't have it here, but I've been in places, you just said, sister, brother, don't be speaking to that person when they need the Holy Ghost.
Huwezi.
They go, well, just say what I said. That was a lie.
Na utaona watu wengine wanasema wakati huo tulikuwa tunaomba, Ati mtu anafundishwa kunena kwa lugha.
I'm going to stop you in your track. That's wrong. You can't get them out of the Holy Ghost. Number one, is that right?
Hakuna kitu kama hicho.
All right, so you know that, glory to God.
Tena usithubutu kufanya kitu kama hicho.
I'm not talking about you oh yourself, but some of you get old people say what I say, and see it, oh, they got the Holy Ghost, devil's a lie.
Kanisa hili wala kanisa lolote. Roho Mtakatifu hapewi na mtu.
You gonna get a message.
Roho Mtakatifu ni unakuwa magotini, unamsihi, unamuomba, unajitakasa siku hadi siku mpaka yeye akutembelee.
You can't give nobody. The Spirit of God do it, don't it? Anybody can emulate, can't they? You understand that?
Umenielewa?
It's more than speaking in tongue. It's obeying God, isn't it?
Kuna kunena kwa lugha na usimzuie mtu, utakuwa unamkosea Mungu.
Am I telling the truth? Some of you get class on speaking in tongue with no anointing.
Na usitoe madarasa eti watu wanatoaga madarasa eti kufundisha watu kunena kwa lugha.
You got to do right.
Hakuna kitu kama hicho.
Come on, the spirit, that spirit not there to let you keep on knowing where you live. You live. It become a spiritual change inside, don't it?
Roho iko pale, Roho Mtakatifu kukuelekeza uenende vipi na Yesu Kristo katika hii safari ya wokovu.
A new spirit. And I thank God for it. So you want to be robbed of this?
Nashukuru kwa Roho Mtakatifu.
You want God to, and you want him to endow you with what you need on the side.
Unataka Roho Mungu akujaze yeye mwenyewe kwa viwango vyake, kwa wakati wake, kwa njia zake.
It's a bit of every soul. From the least to the greatest, he said. From the smallest child to the older, he said, all shall
Kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima, mpaka mzee, vijana, wanawake, wanaume.
So it's time and place for all things. Let's get ready. Glory to God. We still growing. Everybody still growing. I thank God for your faithful labor, whatever you're doing, music or praying or praying or helping or whatever.
Tujitayarishe kwa neno. Tunamshukuru Mungu, waimbaji, waombaji, wana vyombo.
Glory to God. God's used you. Glory to God. But let's line up our minds and ourselves aright that the work of God might go forward in power.
Tunashukuru Mungu kwa kazi ya Mungu anayoifanya. Lakini afahamu zetu inabidi ziwe sawa kwa kazi ya Mungu inayoendelea.
Because people are confused and messed up by the devil himself. God is not all confused, is he?
Haleluya. Haleluya. Mungu sio Mungu wa kuchanganyikiwa au wa vurugu.
Is he? You understand that? Some people go, hey, it's confusing. I said, you just walk through the I ain't play what you call.
Wanasema inachanganya. Hapana.
If you confused, God not confused, is he?
Ukiona unachanganyikiwa na maandiko, wewe rudi kwa Roho Mtakatifu, msihi akusaidie.
I ain't confused. I know what I believe. I got a man to do right. How many got a man to do right?
Kila mtu aseme, nani yuko tayari kufanya mema mapenzi ya Mungu?
So we got to know when it come for God, come with the right attitude.
Njoo na muonekano kwamba uko tayari kurekebishwa na kubadilishwa.
Lord, I need change. I need saving. Reveal something. You ain't got to be praying to God, reveal something wrong. Get it right.
Kama unajua kuna tatizo, rekebisha, tengeneza.
Am I telling the truth? Well, some people try to find a way around. Everything God said, you can do things that way.
Kuna watu ambao wanajaribu kutafuta mzunguko, wakwepe tu kutii neno la Mungu anachotaka.
That's not right. I don't have time to waste.
Sina muda wa kupoteza.
I don't.
Sina.
We don't have time to waste, do we?
Hatuna muda wa kupoteza. Si ni kweli?
Where's the redeeming time? It's time for change, God's people.
Inabidi tuokoe muda, tuokoe wakati, hizi nyakati za uovu.
He want to empower. He want to empower you what you need. It's more than just a come.
Upewe unachohitaji, utiwe nguvu na kile unachohitaji.
It's obedience to his word. Many people can come to the altar for salvation, but do not know how to live, say, how to get saved.
Watu wengi wanakuja kwenye madhabahu ya kuokolewa ili wabadilike, waokolewe.
That's a change that be made. It's a process.
Na wengine wapo lakini wanaamua kufanya, waendelee kufanya wanachotaka.
A baby gonna do what a baby do. A dog gonna do what a dog do. I don't care what man, I don't care what child. Come on, it's the word of God.
Wajiongoze tu wenyewe, sio Roho Mtakatifu, sio maandiko,
And don't think it's strange, because we're in an hour, we're not right now in the earth where people have uncircumcised ear and no mind to repent.
sio viwango vya utakatifu. Huu ni wakati wanadamu ambao wanasikia wanachotaka kusikia, hawataki kusikia kweli ya Yesu Kristo.
Won't change the way. It didn't happen in your time. It will happen before your time, but now it manifests worse and worse day by day.
Ndio maana wewe endelea ujione siku, unamuona, uone Mungu anakutengeneza siku hadi siku.
But that ain't gonna change what God said. Not change what he do. You got to have a new, you, really, when you understand the love of God demonstrated to us and to us day by every second we live, it ought to cause you want to change some of it.
Kila siku tafuta kubadilishwa, kutengenezwa, kubadilishwa, kuokolewa.
Get some more saving in you. Some more in you. Glory to God. You understand that?
Unaelewa?
And so it's needful.
Ni muhimu, ni muhimu sana
It's needful, it's needful, it's needful. People understand we got a need. Our needs, he meet our needs.
tuwe magotini kwa kila tunachokihitaji, tuwe magotini tukimsihi Bwana huku tukitafuta kweli yake kupitia maandiko.
But everything we present before him got to be in the right atmosphere, in the right way. Right way. You understand that?
Unaelewa?
And for every soul, these children be children, adults be adult, but we got to learn to hear and listen and everything and get ourselves in tune with what the Lord is doing and bless and bless and bless and bless.
Kila mtu ana sikio la kusikia. Inabidi kuwa makini na kile Roho wa Mungu anachotaka ili aendelee kubariki, kutusaidia, kuturehemu.
I want to hear words. And if the music too loud for the words we hear, then you can't turn the microphone up louder.
Ukiona mziki unakuwa ni wa sauti na mmoja wetu anaongoza kwamba ipungue, tunapunguza, tunafuta, tunazima ili watu wahudumiwe.
You got to do what's needful to get things in tune. It's not best just stop the music. Just stop the music and let them sing. Ain't no wrong with that. Spirit lead you to do that. Isn't it?
Nyimbo zina huduma, zina huduma watu.
I'm going to tell you something. I need children going to play. You myself going to play. And ask the place, I can't play. I can't play because what you sing is not of God. And some of the most best things I heard.
Na wengi kama ukiongea neno, hakikisha unaongea sawasawa na maneno ya Mungu.
You know, you didn't wrong. The brothers and stuff who gave themselves to it.
Kama haijalingana na neno la Mungu, tutakurekebisha.
Someone said they can't play in churches now. Well, yeah.
Tunatakiwa turekebishane, tusaidiane.
They refuse to play in churches because of what people do in church.
Hii ni nyumba ya Bwana, ili Bwana aendelee kukaa katika nyumba yake.
And then there's stuff in the name of apostolic of all things. You all hear me?
Bwana aendelee kutenda kazi.
I ain't going to play cut up on this. So be careful what you hear it.
Ndiye makini, kuwa makini sana unachosikiliza.
Everybody anointed, you better watch what you hear it is right.
Hakikisha unachosikiliza kinaendana na maandiko.
Your spirit got to be right. You understand that?
Umeelewa?
You can't mix things and think you're okay.
Huwezi kuchanganya vitu.
Nobody can do that. So let's get in the press, believe God. Seek him.
Tumtafute ili Bwana abariki,
But God to bless and everything. To bless. Lord God. And he's the blesser. Thank God for his mercy.
aendelee kutuhurumia.
Lord God. I repent to the Lord because I started, we should have done this very beginning of service to have at least some time before God on every soul.
Ninatubu kwa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa sababu tulitakiwa tuanze maombi mapema mapema zaidi.
For God to do what he need to do and people prepare your hearts and mind. Your hearts and mind.
Tukiwa tunakutana, tafadhali tayarisha moyo wako na fahamu zako kwa ajili ya kuja hapa kumsihi Bwana ili tukahudumiwe na Mungu.
When you do that, God, he can bless and he'll move. Sometimes you have to pray for things. You have to pray for things. We pray, but you focus on something else. That God do something else. You know, he can do that. He said, for you call, You want to get to the point in your relationship with God that before you call, he answers.
Inabidi ufikie, kuna wakati, yani kabla hujaomba anakujibu.
We can do that. We can do that. We don't walk by sight, we walk by what?
Tembea na Mungu kwa karibu na katika roho kiasi kwamba kabla hujaomba anakujibu.
Faith. God will get you to that, but you should be fed up with things happening. Every time you take a step forward, somebody trying to drag you two steps back, so I'm not obeying God.
Usiwe Mkristo ambaye unaenda hatua mbele moja, tatu nyuma, moja mbele, nne nyuma.
You understand that? You should be fed up with that. I am fed up with it. I don't want to go that way. I'm not going that way.
Hapana, unarudi nyuma.
That's not where God.
Hiyo sio njia ya Mungu.
I am my brother's keeper, but we're kept by truth, right?
Tunatunzwa na kweli ya Yesu Kristo na tunalindana katika hii safari wenyewe kwa wenyewe, kwamba tutii kweli ya Injili.
Obey truth. Obedience is better sacrifice. So you're not obeying truth, what are you doing? If you're ignorant of it, don't know, that's one thing. It's still time to do it, right? But if you know and you don't do it, it's trouble.
Kama hujui kweli ya Injili, itafute. Ni wajibu wa kila Mkristo anasema ameokoka anaenda mbinguni kuijua kweli ya Kristo, kuitafuta kweli ya Kristo.
And that's right, it's sin. And that's not saying for anybody. You can go around, you false people trying to find ways around and say, okay, everybody see it for 499 one day, so I can keep going. You keep on seeing one sin can kill you.
Kuna watu wanasema, watu wengine tunaona wanafanya hivi na mimi nafanya hivi.
You got a mind like that, something wrong with your mind.
Hiyo sababu haitakuwa na mshiko wala cha wokovu.
You shouldn't have a mind of conscience, a mind of sin. Once you got saved, you should have a mind of that.
Mungu akishakuokoa,
If you do, God should prick you. What stick you know, it pricks you.
tafuta jinsi gani utatembea katika hii safari ya wokovu, jinsi unampendeza Mungu.
When it pricks you, you say, oh, well, I can't, that's wrong. I can change my way. Is that the way it's supposed to go?
Si ndio neno la Mungu?
You wake up, please him, don't it? But if you with just doing things and your flesh involved or your spirit involved, which is not the spirit of God, it's more dangerous.
Kama roho uliyo nayo sio roho wa Kristo, tafuta roho wa Kristo.
Many people follow the spirit, follow the spirit of God. They speak in tongues, but we have stuff right here.
Toa hizo pepo ambazo zinakuongoza vibaya. Fuata roho wa Kristo, atakujaza.
They speak in tongues, but they were the worst thing I ever seen in my life. Will not obey one thing God said. One thing.
Kuna watu ambao wamo kwa makanisa hawatii neno hata moja ambalo Mungu anasema.
Openly. When they want to speak in tongues, you got to obey the spirit, don't you? Am I telling the truth?
Nasema ukweli?
Come on, be honest now.
Si tunapaswa kuongozwa na roho wa Kristo?
And if you speak in tongue, you obeying God, you might not know something.
Kama unanena kwa lugha, unapaswa kuwa pia unatia maandiko.
Somebody revealed to you, wait a minute, that's not right.
Sio unaongea kwa nena kwa lugha lakini matendo yako hayaeleweki.
Let's get it right. We need power, don't we?
Wewe roho gani unayo?
To stand, don't we? Don't we?
Haleluya.
Faith is what we believe, but it take you got to.
Imani ni kuamini.
Faith is a shield to quench fire. If you don't know that, and think if you let iniquity in you work in you and work in the seek in your heart, and think your heart is not right, and somebody can direct you, you already you got trouble, you're insane.
Imani ni ngao. Kama kuna dhambi sugu ndani yako, shughulikie, zing'oe, zitoe, achana nazo. Sije ukajikuta uko nje.
I don't care who it is. Because God sent anybody for a word for you, not to look for wrong you, but to get things right in your life.
Mungu anatuokoa na kutukomboa, kutoa maovu ndani yetu, kuweka mema ndani yetu.
I don't look for wrongs in people. I don't do that. I don't do that. I look for God to save them. Because I was wrong when I was born.
Kwa sababu mimi najua hata nilipozaliwa nilikuwa siko sawa.
I thank God for the right way. He is the way, right? Let's be mindful and careful to maintain good works.
Sisi wote tuwe waangalifu kuendeleza kazi njema za Bwana katika safari ya mbinguni.
Maintain good works. I thank God for your giving tonight. Thank God. God love a cheerful giver.
Bwana Yesu akubariki.
Don't you love a cheerful giver?
Wako mnaotoa, tena mnatoa kwa uchangamfu kabisa.
He said, bring all you got to give him the first fruits, don't you? That's it is, don't it? Can't you for your own personal use? Can't do that. Because it was right. I mean, what people fight against it, don't move me at all. They'll lose. I didn't study a lot of stuff before I got saved.
Mtu yeyote atakayeinuka na mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu sawasawa na maelekezo ya Roho Mtakatifu hatafanikiwa, atashindwa siku zote.
God didn't know I know who he was, but I know what he can do and who he is.
Inabidi tumjue Yesu Kristo yeye ni nani hasa kwa uhakika, hivyo tutembee naye.
Glory to God. I'm saying this thing is real. So let's get ready in the press to God for God to bless and move. Glory to God and be mindful. They're working, people working together. They're working and learning how to do things they need to do in the church. So it's a blessing.
Tuwabariki sana wapiga vyombo wetu, wanajifunza.
And I thank God for every soul that's doing that. By the Spirit of God, I thank God.
Wengine bado ni wadogo, wanajifunza, wanajitahidi kwa kadri wanavyoweza.
I thank God. I thank God. I thank God. Give my thanksgiving.
Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili yao.
Praise.
Tumshukuru Bwana Yesu kwa ajili yao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Let's pray. Father, we thank you for your mercy, for your goodness, your great love, your great grace, great anointing, great power, great salvation.
Hebu tuombe kwa rehema zako, kwa wema wako, upendo wako, neema yako, uwapo wako, nguvu zako, wokovu wako.
The blessing on the side, Father, ready to come for you again. It's very place, Father.
Asante kwa nafasi nyingine tena.
Thank you for what you've already done.
Asante kwa yote
Release your anointing, release your anointing, by the healing power by this in the business on this night.
uliyoyafanya Bwana, upako wako uliomwaga mahali hapa, tuhudumie hapa.
People who are near and far, those that call in for prayer, those that request for prayer on the YouTube.
Asante kwa wale ambao Baba wanapiga simu wanahitaji maombi Bwana, kupitia YouTube Baba, wasaidie, Roho wa Kristo akutane nao, nafsi zao ziokolewe, maisha yao, afya zao ziokolewe.
We suggest that with the Spirit of God, the quick heart and minds, understand the times at hand for every soul. Get in tune with your seeking the Spirit of God and serve and secure the and come to the grace of God be real to them and quick them save on this side.
Bwana, endelea kazi kuikamilisha ndani yao, wasikate tamaa Baba.
The Spirit of God. Lord Jesus, send your word. If you our soul but bread like man shall not live.
Tuma neno Baba, likawasafishe, likawatakase, likawajenge, likawaongoze na kuwapa nguvu katika safari Bwana.
By bread alone, but by every word beside of God. I will place this place this night. We bless you give people ears to hear, eyes to see, heart to see, mind to obey you, and see about the things of God.
Tunaomba tupe masikio ya kusikia, macho ya kuona, roho wa kutii.
But thank you, Jesus. Jesus, everybody shout it.
Tuseme asante. Amen.
Say it again.
Amen.